Ndugu zangu katika imani, qalb ni mahalu taat, moyo ni mahali pa taa. Idha salaha, ukiwa moyo ule utatengea. Wa mahallu almaasi, moyo ni mahali pa maasi yote, kusengenya, fitna na mima, zina, sarika, aina ya uovu wowote, aina ya maasi madogo kwa makubwa, lakini chanzo ni moyo. Moyo mpaka ushinde kisawa sawa. Vile vile moyo ni mahalu dhunube wa shahawati almuharrama, moyo ndio mahali pa madhambi yote, moyo ndio mahali pa ladha na shahwa zilizoharamishwa. Wa salahu alqalbi, moyo kutengea, ndugu zangu, huwa asasu istiqamati aljawarih, ndio msingi wa viungo vyote kusimama imara. Fa idha saluha alqalbu bil iman, moyo unapotengea kwa imani na takwa, salahat a'malu aljawarih, amali za viungo vingine vyote vitatengea. Wastaqamat, na vitakuwa mstari wa kisawa sawa. Mkono utasema situndi kile ambacho si changu, yani atajizuia kuiba. Ulimi utasema nitasema lile alosema Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmuta, aseme khairi au anyamaze, nitasema lile la haki. Mguu nao utasema nitasimama imara, kwa sababu moyo wewe umesimama imara, sitoenda mahali isipokuwa mahali pale nitapata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moyo unaposimama imara, viungo vyote istaqamat. Jito litasema sitotazama isipokuwa kile changu cha halali ambao ni haki mimi kukitazama kwa namna yoyote. Nitaweza kumwambia zunguka upande huku upande ule, vaa nguo hii maridadi, lakini jicho halitotazama kwengine, kisha ikasema innama laka alula wa laysa laka thania. Jicho la kwanza ni sawa, jicho la pili ndio makosa. Sasa ukabaki katika jicho la kwanza unamtazama mke wa watu, hupepesi. Ukiulizwa sema la, nikifumba jicho nikirudi tena itakuwa la ngapi? La pili. Hilo la pili ndio haramu, lakini la kwanza tumeruhusiwa na Mtume, innama lakal ula. Una dalili hiyo? Innama lakal ula, mpaka unazunguka mwili nzima, unamfuata mwanamke unazunguka, na unaambiwa waambie waumini. Allah anasema waambie waumini wayafumbe macho yao, watazame kile ambacho ni haki. Kwa hivyo moyo unaposimama imara, viungo vyote vinasimama imara. Ndugu zangu katika imani, fa idha ahabba alqalbu at-ta'at, moyo unapopenda taa, mambo ya kheri, amara aljawariha bidhalika, ni amri hiyo, oda. Ule amiri jeshi akitoa amri lazima itimizwe kulingana na sheria za protocol, si ndio? Na moyo unapokuwa umependa kheri, basi hutoa oda kule aliko, oda kwa viungo vyote, na viungo vitasimama kutimiza amri. Amara aljawariha, moyo kama ule huamrisha viungo bidhalika, wayapende yale ambao moyo umependa. Wa idha ahabba almaasi, na moyo ukipenda maasia, wadhunub, na moyo ukapenda madhambi, washahawati almuharrama, na moyo ukapenda matamanio ya haramu, amara aljawariha bidhalik, vile vile huamrisha viungo vingine vitende maasiya, kwa sababu moyo hauendi jamani, na sote twakubali ishatamani shahwatul muharrama, kwamba namtaka mrembo fulani, amwambia jicho nawe mpende, mkono nao amwambia mpende, umpapase, mguu nawe pia mpende, mguu unatia patroli sasa kutembea, na viungo vya siri vyenye kujistiri katika mavazi nazo pia husimama zikapenda. Sababu ni moyo tu. Huyu moyo tumeumbia kwa mahaba peke yake, moyo, lakini moyo una mahali pazito ndugu zangu katika imani. Kwa moyo unapotengea huamrisha viungo vingine, moyo unapoharibika huamrisha viungo vingine.